Ili kupiga? Je, hamkujua ya kuwa hawatapiga mishale toka ukutani? Ni nani aliyepiga Ahimeleki mwana wa Yerubeshethi? Je, si mwanamke aliyemtupia jiwe la kusagia juu ya ukuta, juu kutoka ukutani, hata akafa huko Thebesi? Kwa nini mlikaribia ukuta namna ile? Ndipo utakaposema, mtumishi wako Uria Muhiti amekufa naye. Basi yule mjumbe akaenda akafika na kumwonyesha Daudi yote aliyomtuma Yoabu. Yule mjumbe akamwambia Daudi, watu hao watumishi wako toka juu ya ukuta, na baadhi ya watumishi wa mfalme wakufa. Uria Muhiti mtumishi wako amekufa naye. Basi Daudi akajibu, Daudi akamwambia yule mjumbe, basi mwambie Yoabu maneno haya, jambo hili lisiwe baya machoni pako, maana upanga hula huyu kama unavyomla huyu. Zidi kutia nguvu vita vyako juu ya mji, ukauangushe, nawe mtie moyo. Naye yule mke wa Uria alipopata habari ya kuwa Uria mumewe amekufa, akamwombolezea mumewe. Hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akatuma mtu akamtwaa, akamtia nyumbani mwake, naye akawa mkewe, akamzalia watoto wa kiume. Fungua kitabu cha Mithali ile sura ya 14 na mstari wa 12. Biblia inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumesoma habari hizi katika kitabu cha Samueli na tunaona ukianzia sura ile ya 11, mwaka mpya, wakati wafalme walipotoka kwenda kupigana vita, Daudi alimtuma Yoabu pamoja na watu wake pamoja na Israeli yote, lakini yeye Daudi alibaki nyumbani. Biblia inasema ya kwamba wakati walipokwenda kupigana vita, walifika wakati wakapiga Waamoni, wakauteka Raba. Na baada ya hapo Daudi kwa kuwa alikuwa nyumbani kwake katika chumba la mfalme, manake Daudi hakutoka. Wakati wa jioni, Biblia inasema ya kwamba akatoka nje akaanza kutembea katika dari la chumba la kifalme. Alipokuwa akitembea katika dari la chumba la kifalme, akamuona mwanamke ambaye Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaoga. Mwanamke yule alikuwa ni wa kupendeza macho, manake alikuwa ni mzuri. Daudi akatuma ujumbe kwamba yule ni mwanamke wa nani? Wakamwambia sie mke wa Ailamu, mke wa Uria Muhiti. Daudi akatuma ujumbe kwake ya kwamba mwanamke yule aende kwa Daudi. Na ulipofika wakati mwanamke yule akaenda kwa Daudi, na alivyokwenda kwa Daudi, Biblia inasema ya kwamba Daudi akaingia kwake. Daudi alivyoingia kwa mwanamke yule, Biblia inasema ya kwamba mwanamke yule alikuwa ametakasika na unajisi. Alivyotoka kwa Daudi Akatambua ya kwamba yeye ni mjamzito, akapeleka habari kwa Daudi. Alipopeleka habari kwa Daudi ya kwamba yeye ni mjamzito, ndipo Daudi akatoa habari ama akatuma ujumbe, akasema ya kwamba wakamwite Uria Mhiti, ili Uria Mhiti aende kwa Daudi. Yoabu akamwachilia Uria. Uria akawa ameenda kwa Daudi, na alipofika kwa Daudi, Daudi akamuuliza kwa habari za vita, na alivyomuuliza kwa habari ya vita, akamuuliza na watu namna wanavyoendelea. Na alipokwisha kuzungumza na Uria, baadaye Daudi akamwambia Uria, akasema ya kwamba nawa miguu yako, nenda nyumbani kwako. Sasa wakati Uria alipokuwa akiondoka, Biblia inaeleza ya kwamba vikatokea vyakula na tunu ya kifalme vikamfuata Uria. Lakini Uria alipofika mlangoni, akafika akakaa hapo hapo. Habari zikamfikia Daudi kwamba Uria hakwenda nyumbani kwake. Daudi alipofika akamwambia Uria kwamba wewe si ulikuwa safari? Kwa nini haukwenda nyumbani kwako? Uria akamwambia Daudi ya kwamba Yoabu pamoja na Israeli wote wamepiga kambi nyikani, inakuwaje mimi niende nyumbani na kulala kwa mke wangu? Kwa hiyo akaona jambo hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa wakati wakiwa wanaongea, Daudi akawa amemwacha Uria, Uria akakaa pale pale. Biblia inasema ya kwamba Uria alikaa siku ya kwanza na siku ya pili, akasema ndipo nitakapokupa ruhusa. Daudi akamwambia hivyo. Sasa baada ya hapo Daudi akaandaa karamu. Alipoandaa sherehe, Biblia inasema ya kwamba akamlevya Uria. Baada ya kumlevya na akaandika waraka, akasema waraka huu manake apeleke kwa Yoabu wakati watakapokuwa wakipigana vita, na wakati vita vitakapokuwa vikali, Uria achukuliwe na kupelekwa kwenye vita vikali ili apigwe afe. Atusaidie sana Yesu. Maana yake nini? Kwamba Uria atakapofika apeleke barua ile, ule barua manake watakapokuwa na vita vikali, manake penye vita vikali ndipo hapo hapo sasa wamwachilie Uria, Uria apigwe kwenye vita ili afe. Waraka ule ukafika kwa Yoabu. Vita vilivyoanza vikawa vikali sana, Uria wakamwachilia. Baada ya kumwachilia Uria Mhiti akapigwa akafa. Sababu iliyosababisha kwamba Daudi akafanya mambo ya namna hiyo, maana yake ilikuwa ni tamaa mbaya. Maana yake tamaa mbaya inaweza ikasababisha ukaharibu maisha ya watu. Tamaa mbaya inaweza ikasababisha ukaharibu ndoa ya mtu. Tamaa mbaya inaweza ikasababisha ukakatikisha maisha ya mtu. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, ukifuatilia kwa nyakati hizi za sasa tulizonazo, manake wanadamu wengi wamejawa na tamaa mbaya, na ukizingatia ndani ya mioyo yao upendo umeondoka. Upendo ukiondoka ndani ya moyo wa mtu, manake ni shida katika maisha yake. Ukifuatilia namna ambavyo ulimwengu wa sasa unavyokwenda, maana upendo umeondoka. Maana tukiangalia upendo wa ndugu kwa ndugu umeondoka, upendo wa rafiki kwa rafiki umeondoka, kutokana na nyakati tulizonazo. Maana nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Yale yaliyotabiriwa na manabii ukiangalia ndio sasa yanatimia. Ukifuatilia mahakamani, Kesi nyingi zilizojaa mahakamani, baba amempeleka mama anataka talaka, mama amempeleka baba anataka talaka. Maana yake ni kwa sababu upendo umeondoka ndani ya moyo wa mwanadamu. Matendo anayoyatenda mwanadamu ni mabaya na ni machukizo mbele za Mungu. Ukifuatilia vyombo vya habari, taarifa zinazokuwepo katika vyombo vya habari, maanake ni taarifa mbaya anazozitenda mwanadamu. Na nilikuwa nikifuatilia taarifa na matukio, unaangalia kwenye taarifa na matukio kwamba baba abaka mtoto wake wa kumzaa. Sasa tunakwenda wapi? Ukifuatilia katika taarifa na matukio, unaona ya kwamba baba amuua mwanaye. Ukifuatilia kwenye taarifa unaona ya kwamba mtoto amuua baba yake. Ukifuatilia kwenye taarifa utasikia mtoto amemuua mama yake. Maana yake namna ambavyo ulimwengu unavyokwenda ni wakati wa hatari, ni shida katika ulimwengu. Matendo anayoyatenda mwanadamu ni matendo yaliyo mabaya sana. Kila anachofikiria mwanadamu ni kibaya ndani ya moyo wake. Umefika wakati huyu mwanadamu, amen, umefika wakati huyu mwanadamu mawazo anayowaza ni mawazo yaliyo mabaya sana. Mambo anayowaza mwanadamu si kama yale ambayo Mungu aliyomwekea mwanadamu. Maana wakati Mungu alipomuumba mwanadamu na alipoumba vitu vyote, Biblia inasema ya kwamba vyote alivyovifanya Bwana alivifanya kuwa vyema. Manake moyo wa mwanadamu Mungu aliuweka katika uzuri na katika wema. Lakini leo mwanadamu amefika wakati mambo anayowaza ni mabaya, ni ya kumchukiza Mungu tu. Ukifuatilia mambo yaliyopo wanadamu wanayoyafanya, imefika wakati ndoa za jinsia moja wanazihalalisha kwamba ziko sawa. Mwanadamu amefika wakati yale anayoyafanya anaona yeye ni sawa tu, hata kama ni machukizo mbele za Mungu. Leo ukiangalia mashoga wamekuwa wengi, wanaume wamebadilika, maana yake wanataka kujiweka kama wanawake. Ndoa za jinsia moja watu wanaona ni sawa tu. Umefika wakati mwanamke kwa mwanamke wamefika wakati wanaoana. Tunakwenda wapi? Mambo anayotenda mwanadamu ni mambo ambayo hayafai. Ukatili wa kijinsia umekisiri katika ulimwengu. Unashangaa, maana yake baba matendo anayoyafanya juu ya mtoto ni mabaya sana. Na nilipokuwa nikifuatilia matukio na taarifa, nikakutana na habari moja. Yuko mama mmoja ambaye yule mama alikuwa ni mlevi na baba yule alikuwa ni mlevi, lakini walikuwa na mtoto. Yule mtoto wakati baba yake na mama yake wako kwenye ulevi, yeye anabaki amelala. Sasa atakaporudi mama yake, akifika nyumbani ni kumsumbua mtoto, kumletea vurugu. Sasa yule mtoto akafika wakati akachoshwa na zile kelele ambazo mama yake akifika anampigia kelele. Kwa hiyo siku moja sasa akawaza kwamba kama mama anakujaga anapiga kelele mlangoni, akasema ya kwamba sasa nitaacha kufunga mlango ili mama akija aingie asinisumbue. Sasa siku moja yule mtoto akawa ameacha mlango wazi. Alipokuwa ameacha mlango wazi, wakamuingilia watu ambao tabia yao ni mbovu, wanawaza ukatili tu muda wote.
Walivyofika wakategeshea yule mtoto alipolala, wakachukua jiwe kubwa akiwa yupo katika usingizi, wakampiga katika kichwa chake. Sasa walivyopiga katika kichwa chake, wakamchukua, wakamvuruta, wakamtoa nje, wakampeleka nyuma ya nyumba yao. Manake hayo ni matendo mabaya anayoyatenda mwanadamu. Ukiangalia sasa nyakati za usiku, watu wamekuwa waoga wa kutembea. Kwa sababu gani? Hawaogopi wanyama, lakini wanaogopa binadamu wenzao. Wakati huo sasa, na heri ukutane hata na mnyama, ukutane na simba. Inawezekana simba akakuacha, si mwanadamu. Mwanadamu kwa mwanadamu wamefika wakati wanauana. Sababu inayosababisha mpaka mwanadamu kwa mwanadamu wauane ni hali ya tamaa mbaya ambayo mwanadamu ameiweka ndani ya moyo wake. Leo hii ukifuatilia, baba yuko rasi amuue mke wake kwa ajili ya kupata mali. Baba yuko rasi amuue mtoto wake kwa ajili ya kupata mali. Anachokitaka yeye, anataka tu kwamba ni hali ya kujifurahisha katika ulimwengu. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, yafaa nini kupata ulimwengu alafu ukakosa ufalme wa Mungu? Wakati huu na wasaa huu, Yesu Kristo ameliachilia neno lake. Anakutaka wewe ambaye umefika wakati njia zako umezigeuza, unafanya yale unayoyataka wewe. Mchana wa leo Yesu yuko mahali hapa, anakutaka ubadilishe njia zako, ubadilishe matendo yako, ubadilishe mwenendo wako, ili Yesu Kristo atawale maisha yako. Haleluya, haleluya! Pasipo kumruhusu Yesu kutawala maisha ni kisiki, maanake hauwezi ukafanikiwa kwa chochote. Shule za unaangalia wakati kama huu sasa tulionao, mambo mengi yanayotendeka, unakuta mtu anaamua kumloga mwenzake, na unaangalia ni mchawi siku zote huwa hana adabu. Na leo ngoja nikutandike, huwa hana adabu. Wakati mwingine unakuta anawaza kuchomoa hata mimba za vitoto vichanga ambavyo hata kosa hamna, na hata anachokifanya hakieleweki. Mchawi anachokifanya ni kuharibu maisha ya watu tu. Yaani yeye furaha yake kuona mtu ameharibikiwa. Na kwa nini unaroga? Kwa nini unaroga? Una faida gani unaporoga? Sikiliza nikwambie, mchawi siku zote anavyowaza, yeye anawaza kuharibu maendeleo. Yaani wako watu wanawaza maendeleo yaendelee, lakini yeye anawaza kuharibu maendeleo. Sikiliza nikwambie, kama yeye angekuwa ni mchawi mwenye kuwaza maendeleo, tungekaa hata sisi tukashauriana kwamba tumwache. Hizi barabara zote zingepigwa lami, tungeona anataka maendeleo. Sasa yeye anataka kuua watu, anataka kuroga watu, anataka kuharibu maisha ya watu tu. Mchana wa leo Yesu ameliachilia neno lake, anakusaka namna ulivyo hivyo hivyo. Hata kama umeharibu maisha ya watu wengi, lakini mchana wa leo Yesu Kristo anakutafuta ubadilishe njia zako, ubadilishe matendo yako. Haleluya! Neno lake ameliachilia mchana wa leo. Anakutafuta ndugu yangu, anakutafuta baba mwenzangu, anakutafuta kijana mwenzangu. Huyu Yesu ni mwenye uwezo, huyu Yesu ni mwenye mamlaka, na ndio ameliachilia neno lake mchana wa leo. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 66 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba mbinguni ndipo kiti cha enzi na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Sasa unakuta mtu anayefanya uchawi yuko chini ya mguu wa Mungu. Mtu anayeroga yuko chini ya mguu wa Mungu. Mtu anayeua wenzake yuko chini ya mguu wa Mungu.
Mtu anayeharibu ndoto za watu yuko chini ya mguu wa Mungu. Manake Mungu akiachilia mguu wake hauwezi kusalimika, hata kama wangekupenda ndugu zako, hata kama wangekupenda dada zako, hata kama wangekupenda kaimba zako, akisema ondoka, ni lazima utaondoka, maana hakuna wa kupinga. Sasa utakapoondoka unamalizaje mwendo? Mchana wa leo Yesu ameliachia neno lake, na nataka nikwambie, nataka niongee kama niko redioni, kwamba kila mtu asikie na kwenda kwa utaratibu ili kila mtu asikie. Manake leo Mungu ameliachilia neno lake mchana wa leo. Ukifuatilia, wanadamu wamefika wakati kutokana na matendo anayoyafanya mwanadamu, asema hey, hizi ndoa tuachie wenyewe, hizi ndoa kwa kweli ni za wenyewe, sisi hapana. Mimi saizi nataka kujitawala tu, nataka nijimiliki. Lakini huyo anayesema nataka nijimiliki hana uwezo wa kujimiliki. Anafika wakati anaanza kudanga. Sasa unadanga wakati ulisema utajimiliki. Kwa nini unadanga? Umefika wakati mwili wako tu umeufanya kuwa kama pato ili kusogeza maisha yako mbele, lakini hali Mungu hakukuumba kwa ajili ya kazi hiyo. Ukifuatilia, upendo umeondoka, wanadamu hawapendani, wanadamu wanachukiana. Nilikuwa nikifuatilia kisa kingine, mtu mmoja alikuwa na mdogo wake. Sasa yule mdogo wake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaweza kujishughulisha katika maisha yake. Sasa alikuwa na maendeleo mazuri. Yule mkubwa alichokifanya, akachukua kisu akamchoma ndugu yake, kwa sababu yeye amekuwa na maendeleo kumzidi. Sasa jambo hilo ukiangalia kwa wakati tulionao, maana upendo umeondoka, na ndio maana hata ndugu kwa ndugu wamefika wakati wanauana. Mungu amekasirika. Matendo anayoyafanya mwanadamu yamefika wakati yanamchukiza Mungu. Maanake Mungu hafurahishwi na matendo anayoyafanya mwanadamu. Uko wakati ambao Mungu atakasirika na kuipiga dunia. Kwani dunia kitu gani? Maanake dunia aliyeiumba ni Mungu mwenyewe. Kwa akiamua kuiangamiza dunia ni kwa dakika sifuri. Maana matendo anayoyafanya mwanadamu yanafika mbele za Mungu. Kila tendo analolifanya maanake lazima lifikie Mungu. Maana ukisoma katika kitabu cha Mithali ile sura ya 20 mstari wa 27, Biblia inasema ya kwamba pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu, maana hupeleleza mambo yote yaliyo ndani yake. Maana yake unapovuta pumzi na unapoirudisha, maana yake ile pumzi inapeleka taarifa mbele za Mungu kwamba huyu ametenda 1, 2, 3. Ni taarifa inafika. Hata wakati watu wa Sodoma walipokuwa wakitenda matendo yaliyo maovu, maana yale matendo yalifika wakati akamfikia Mungu, na hata Mungu akasema ya kwamba kutokana na kilio kilichonifikia kutoka Sodoma, nitashuka nikajua wanavyotenda, kama sivyo nitajua. Matendo waliokuwa wakifanya watu wa Sodoma yalikuwa mabaya. Wakati malaika wale wawili walipokwenda katika nyumba ya Lutu, wale watu wa Sodoma walifika wakati wakataka kutenda vibaya kwa wale malaika. Maana yake mawazo yao yalikuwa ni mabaya, tamaa mbaya ilikuwa ndani ya mioyo yao. Na ukisoma Biblia inasema wakubwa kwa watoto, wakubwa kwa wazee. Maana hata wazee matendo walikuwa wakiyafanya yalikuwa yakitendeka kama ya watoto.
Wakati wanataka kuingia kwa wale malaika, Lutu anawaambia, anasema ya kwamba ninao binti zangu wawili ambao hawajamjua mwanamume bado, nendeni mwafanyie vilivyo vyema machoni penu. Lakini wale watu kwa sababu ya tamaa mbaya iliyokuwa imejaa ndani ya mioyo yao, wakamwambia Lutu ya kwamba tutakutenda vibaya wewe kuliko hawa. Mungu alikasirika kwa ajili ya matendo walikuwa wakifanya watu wa Sodoma. Akafika wakati akamtoa Lutu, na tunaona akaangamiza mji wa Sodoma. Kwa hiyo nataka nikwambie mchana wa leo, mwanadamu awe yote anayetenda matendo yaliyo maovu, manake umefika wakati Mungu amekasirika. Na Mungu hawezi kumhukumu mwema pamoja na muovu. Ni lazima mwema aondolewe ndipo muovu angamizwe. Kwa hiyo ni lazima ukubali kutenda yaliyo mema. Ni lazima ukubali kusogea kwa huyu Yesu. Haijalishi umepita mazingira gani, haijalishi umepitia wakati gani, haijalishi mambo yako, mambo gani yanayokusumbua, lakini mchana wa leo uko mwaliko ambao Yesu Kristo anakuita mchana wa leo kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Usifikirie kwamba nimefanya ubaya kiasi gani, manake hayo mabaya yaliyotendeka, utakapokubali Yesu aingie ndani yako, manake mabaya yanaondolewa, yanakuja mema. Haleluya! Yesu anakutafuta mchana wa leo. Ukiangalia upendo umeondoka ndani ya moyo wa mtu. Baba akifika wakati ametoka huko amechokozwa na mwanaume wenzake, anaona kwamba hana uwezo wa kumpiga yule mwanamke, hasira zote anapeleka kwa mke wake. Anafika anavimba na kuvimba nini? Eti anampiga mke wake. Mke wako hilo ni pumziko lako. Mungu amekupa ili iwe faraja yako. Mungu amekupa ili uwe mke awe mshauri wako. Na vimba unatuna kwa mke wako na eti unapiga na mishipa inainuka. Eti napiga mke. Napiga mke kwa nini? Upendo umeondoka. Wakati mwingine ametoka amechokozwa huko, amedundwa, eti hasira anaenda kusimalizia kwa mke. Maana upendo haupo. Ukifuatilia leo hata wanawake tu nao wamefika ndani ya nyumba ni tatizo. Mwanamke anaruka mateke. Leo utasema sijui ni mtu gani. Yaani anaruka mateke haifai. Wako wanawake wanapiga wanaume. Anatandika kweli mwanamke, mwanaume. Kwa nini? Maanake upendo umeondoka. Lakini tukimruhusu Yesu akitawala maisha yetu, akitawala moyo wako, Yesu akiingia ndani yako, anakuchonga, anakuweka kuwa sawa. Hakika utakuwa na furaha ndani ya moyo wako. Hata ukikutana na changamoto unasema Yesu, wewe wastahili. Haleluya! Yesu yeye akiingia ndani yako anaondoa hata hasira, anaondoa ghadhabu ambazo ziko ndani ya moyo wako, anakuweka sawa. Maana yake pasipo kumtaka Yesu huyu, maana yake hakuna kitu kinachoweza kuwezekana. Ni lazima mwanadamu yeyote akubali Yesu atawale maisha yake, maana Biblia inasema ya kwamba yeye hakawii kama wanadamu wanavyozani kukawia, na hapendi hata mmoja apotee, bali kila mmoja ifikirie toba. Mchana wa leo toba inatangazwa katika viwanja hivi, maana Yesu yupo katika viwanja hivi. Mchana wa leo anamtafuta kila mwanadamu. Matendo anayofanya mwanadamu, ndoa yake anaikimbia, hataki ndoa yake, anajiona kwamba ni mjanja. Unafika wakati anakimbia, anafungia mwanamke ndani au anafungia mwanaume ndani. Kwa nini? Maanake tamaa mbaya. Sikiliza nikwambie, Mungu amekasirika, na heri uibe hata biki. Unaweza ukasamehewa, sio kuiba mwanadamu aliyetengenezwa na Mungu.
Inawezekana unanisikiliza upo huko, nakwambia rudisha hicho kiumbe cha Mungu, maana Mungu amekasirika, ataka urudishe kiumbe chake, atakupa vema. Haleluya, haleluya, haleluya. Wataalamu wanasema ni chungu, lakini ni dawa, inaponya kwa maumivu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, wakati Daudi maana yake aliingiliwa na tamaa mbaya, na ukafika wakati akaandika waraka, na alivyoandika ile barua akaipeleka kwa Yoabu, kwamba Yoabu afike wakati ampeleke Uria kwenye vita vikali. Inawezekana huko mahali hapa wako watu ambao wamekuandikia waraka, waraka wa magonjwa, waraka wa mateso, kwamba wewe hautapona, wewe ni wakufa. Nataka nikwambie mchana wa leo kwamba hautakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana anayokufanyia katika maisha yako. Haleluya! Kuna wengine wameandikiwa waraka kwamba huu mwaka huu hautamaliza. Huu mwaka itakapofika mwisho tu wa mwaka, manake wewe utakufa, huwezi kuendelea mbele. Kuna mwingine amewekewa utaratibu kwamba wewe si wa kuzaa, yani wewe utakuwa ni wa hivyo hivyo tu. Kuna mwingine amewekewa utaratibu kwamba wewe hautaolewa, lakini nataka nikwambie mchana wa leo kwamba liko tumaini ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Kaburi walijua ni kama limemuweza, adui zake walijua amemuweza, lakini hawakujua uweza na nguvu alizokuwa nazo. Tunaona ya kwamba ukafika wakati kaburi likamkataa, mauti ikamkataa, akaibuka kuwa mshindi aliyeshinda kifo na mauti. Hakuna mwanadamu aliyeshinda kifo na mauti ila ni Yesu peke yake ambaye tunazinena habari zake katika viwanja hivi. Nataka nikwambie ndugu yangu, utakayekubali ya kwamba Yesu anatosha, Yesu ni mshindi, Yesu anakwenda kufanyia mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yako. Simama mahali ulipo, simama juu. Naomba tusimame mkutano wote, twende tukaimbe wimbo wa kuabudu kwa ufupi sana, kwa sababu ya mazingira tuliyo nayo mahali hapa. Tuna mazingira yenye jua kali, na Mungu akubariki sana wewe ambaye umepata nafasi ya kuvumilia. Maana liko jambo ambalo Mungu amekusudia kwako katika maisha yako. Tuimbe wimbo wa kuabudu kwa ufupi.
Praise, naomba msogee mara moja. Kila siku, kila saa,
Oh, lisandari yabo sikate.
muamini
Riposaka. Ropanda serebo sikaria babasa.
Bwana. Kila siku, kila saa, muamini Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, muamini Bwana. Naomba wadada wawili wangapi kwa ajili ya kushika maiki tumsifu Mungu. Moyo wangu watamani kuwa nawe Yesu, kila siku,
Hapa katika mkutano huu, naomba kwa dakika chache tukasogeleane hapa. Ikiwa tumeweza kuvumilia kwa wakati wote wenye jua kali, ni dakika chache tu ambazo Mungu anahitaji kusema nasi sisi sote. Siku ya mwisho huu wa mkutano, sogea hapa mbele, wewe uliyefika mahali hapa. Mkutano wote naomba msogee hapa kwa kumheshimu Mungu kabisa. Naomba tusogee hapa mbele mkutano wote kwa kumheshimu Mungu.
Usiache Mungu saa ipite bila kutenda.
Naomba usisite, wakati mwingine unaweza ukaacha muujiza wako.
Haleluya, usiache Bwana, usiache Mungu saa ipite bila kutenda. Leo muujiza, leo siku yako. Yesu, usiache Bwana. Tenda sasa, tenda muujiza, tenda Bwana, tenda muujiza. Baba,
Ndugu yangu, umefika mahali hapa, Mungu ameliachilia neno lake mchana wa leo. Maana yake liko kusudi ambalo amekusudia juu ya kila maisha ya kila mmoja mmoja. Maana katika Mithali Biblia inasema ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Maana yake unaweza ukafika wakati unayoyatenda ukaona ni sawa, lakini mwisho wake ni mbaya. Lakini mchana wa leo kwamba Mungu wetu ameliachilia neno lake, maanake mahali popote alipokusanya watu wake liko kusudi alilokusudia juu ya watu wake. Hata mahali hapa liko kusudi alilokusudia juu ya watu wake. Inamisha kichwa chako. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako ya pekee. Tazama mchana wa leo umeliachilia neno lako juu ya kutaniko hili. Na wewe Bwana, mahali popote ulipokusanya watu wako, liko kusudi ulilokusudia juu ya watu wako. Hata katika viwanja hivi liko kusudi ulilokusudia juu ya kila mmoja mmoja mahali hapa. Tazama, nimenena neno lako na umenitumia kama mwanapunda. Kazi ya kuokoa, kazi ya kuponya ni ya kwako. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, ukafanye kazi yako mahali hapa. Asante Yesu, kwa sababu tunaamini ya kwamba utakwenda kujithibitisha mchana wa leo. Wewe uliyefika mahali hapa unasema ya kwamba nimelisikia neno la Mungu, lakini mchana wa leo Nahitaji Yesu aingie katika maisha yangu, atawale maisha yangu, abadilishe nia yangu. Nataka kuokoka. Nyosha mkono mahali ulipo. Wewe ambaye haujaokoka, unataka leo uokoke, Yesu aingie ndani yako. Uliyenyosha mkono, naomba usogee hapo, sogea hapo. Naomba uongoze hao ambao wanataka kuokoka, wasogee hapa. Yesu ana makusudi na watu wake. Yesu ana makusudi na kila mmoja. Hata mchana wa leo liko kusudi alilokusudia katika maisha yako. Sogea kabisa, unataka kuokoka, sogea hapa. Nina sala maalum kwa ajili yako.
Bwana, wastahili wewe Bwana,
Oh, haleluya. Ongoza sala ya toba.
wastahili wewe Bwana, upokea utukufu. Jehova.
Amen. Sasa nifuatishe maneno haya kwa imani kabisa. Sema, Bwana Yesu.
Wastahili Bwana.
Wewe uliyekuja kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, popote ulipo katika mkutano huu, nifuatishe kwa maneno haya kwa imani kabisa. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimekuja kwako,
nimekuja kwako,
ninakuja kwako,
ninakuja kwako,
mimi ni mwenye dhambi,
mimi ni mwenye dhambi.
naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu,
Naomba unisamehe.
Ninazozifahamu, ninazozikumbuka.
ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Nisizoshindwa.
Naomba unisamehe Bwana Yesu, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Naomba unisamehe Bwana Yesu, na ulivute jina langu katika
Ee Bwana Yesu, naomba unipokee, unifanye kuwa wako.
Ee Bwana Yesu, naomba unipokee, unifanye kuwa wako.
Ingia ndani yangu, tawala maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ingia ndani yangu, tawala maisha yangu, uwe Bwana na maisha yangu.
Nimeomba na kuamini
Ninaomba na kuamini
katika jina lako Yesu,
katika jina lako Yesu.
amen.
Amen.
Baba mtakatifu, Mungu uliye mwema, uketie mahali pa juu palipoinuka sana,
Baba, katika jina la Yesu, wewe ambaye neno lako limesema kwamba wewe ndiye mwanakondoo wa ulimwengu uichukuae dhambi ya ulimwengu, wewe ndiwe uliyepigwa kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwako tumepona.
tunakuinua kwa ajili ya matendo yako makuu na ya ajabu. Tazama Bwana wa majeshi, mchana huu leo watoto wako wamelisikia neno lako, wamekuamini Bwana wewe ni mtoshevu wao, wamekuamini wewe ndio kimbilio lao, wamekuamini kwamba wewe ndio msaada wao.
Asante kwa ajili ya huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu, asante kwa ajili ya binti huyu ambaye amekubali
Nami kwa mamlaka ulionipa mchana wa leo ninawasogeza mbele zako Yesu Kristo.
kwamba uwe Bwana Mwokozi wa maisha yake. Naomba ingia ndani yake sasa, utawale maisha yake Bwana, ingia ndani yake Bwana, ondoa wapangaji waliopanga ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu.
Kawasaidie Bwana, kawasaidie katika maisha yao, kaonekane katika maisha yao, kawape kustahimili katika safari ya wokovu, mpaka siku moja Bwana watakaje kupitia wewe Yesu Kristo.
Ikaachilia neema yako ikaingie ndani yao, ikatawale maisha yake, ikatawale maisha yake.
Asante kwa sababu neema yako ya pekee yatosha katika maisha yetu.
Damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yake ikaingie ndani yake, ikatakase maisha yake na kufanya upya kwa jina la Yesu, kama ulivyonena katika neno lako.
Yesu Kristo unatosha, na wasogeza kwako mchana wa leo. Bwana wa uzima, ukawalinde na kuwatunza watoto wako.
Hata kuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Oh, asante Yesu.
Katika jina la Yesu tunaweka mikononi mwako kwa utukufu wa jina lako Yesu, amen.
Sasa mtapita hapa, nyie wote mliookoka hapa, mtapita, mtakutana na mzee yule pale. Yule pale mzee mtakutana naye, atawapa la kufanya, atawaelekeza namna ya kufanya. Sogeni hapa kwa uzuri kabisa, kwa upendo. Inawezekana umefika hapa wewe ni mgonjwa,
Haleluya.
sogea hapa mbele ili tuweze tukalitie jina la Yesu
Damu ya Yesu ina neema, damu ya
juu ya shida ulionayo. Maana yake usikubali Kufika mahali hapa katika mkutano
Inanena mema, damu
alafu ukaondoka na shida ambayo iko ndani yako. Yesu yuko mahali hapa,
damu ya Yesu inanena,
awezaye kukutetea, awezaye kukuponya, awezaye kukusaidia.
damu inanena mema, inanena mema, inanena mema,
Nifuatishe kwa maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni mtoto wako.
mimi ni mtoto wako.
Mchana wa leo
Mchana wa leo
nimelisikiliza neno lako
nimelisikiliza neno lako
ya kwamba wewe ndiyo msaada wa pekee.
ya kwamba wewe ndiye msaada wangu.
Nami mchana wa leo
Nami mchana wa leo
nimekusogelea ewe Yesu,
nimekusogea ewe Yesu,
naomba unisaidie,
naomba unisaidie, naomba unitetee, naomba unihurumie.
naomba unitetee, naomba unihurumie. Mchana wa leo nakuhitaji Yesu, ufute kila waraka
Mchana wa leo nakuhitaji Yesu, ufute kila waraka iliyoandikiwa katika maisha yangu, waraka wa kifo, waraka wa mateso, waraka wa magonjwa, toka, toka ndani yangu.
niliyoandikiwa katika maisha yangu, waraka wa kifo, waraka wa mateso, waraka wa magonjwa, toka, toka ndani yangu. Naruhusu Yesu utawale maisha yangu, utawale maisha yangu.
Naruhusu Yesu utawale maisha yangu, utawale maisha yangu.
Asante Yesu, mchana wa leo unakwenda kunisaidia.
Asante Yesu, mchana wa leo unakwenda kunisaidia.
Endelea kumshukuru Mungu.
Haleluya. Baba unastahili.
Mungu wetu,
Pokea
Baba,
Mungu wetu na Baba yetu
sifa Baba.
katika jina la Yesu Kristo
Yesu Kristo Mwokozi,
Asante kwa uponyaji wako.
wa Nazareti aliye hai,
ambaye ulikubali kuacha enzi kwa ajili
Ponya sasa.
nina kila sababu ya kuinua Mungu wetu,
yetu, uliyekubali kuacha enzi,
nina kila sababu ya kumpa sifa na utukufu.
uliyekubali kuacha enzi
Wema wako wa pekee wa ajabu katika maisha yetu,
Wako. Asante kwa
hata damu yako msalabani kwa ajili yetu,
ni mchana mzuri ambao Bwana tunakuita mahali hapa juu ya watu wako, juu ya watoto wako,
inenayo mema, ikanene mema kwenye afya ikanene mema kwenye afya ya baba huyu, kwenye afya ya kijana huyu, ikanene mema kwenye afya ya mtoto huyu, inaachilia damu ya Yesu, Yesu, damu yako Yesu, mateso katikati ya mama huyu, ita Yesu, ya dada huyu, katikati ya mama huyu, ya kijana huyu, Kristo Mwokozi, Kristo Mwokozi, wa Mungu ya ulimwengu, amani, mema milele, nene mema, afya ya dada huyu, afya ya mama huyu, ya kijana huyu, ya damu yako Yesu, damu yako Yesu, ikanene mema kwenye maisha yake, ikanene mema, ikanene mema.
naachilia naachilia mamlaka yako kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu, roho ya magonjwa, roho roho ya roho ya magonjwa, roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia uweza wako, achilia damu yako, achilia mamlaka yako kati ya watu wako, ya mkazo
Jehova Shama, Yesu Kristo, chukua
Neema hiyo, achilia nuru yako, achilia uwezo wako, achilia mamlaka yako.
zetu, Yesu, ninakualika Bwana,
Onekana juu ya watu wako, ponya mioyo ya watu wako, ponya mioyo ya watu wako, nenda kaguse
watu wako, Simba wa kwa mama huyu, kwa watu wako, kila mpango wa nyamaze kimya, inaachilia nguvu yako ya ajabu, ikapite, ikatembee, ikatembee kwa watu wako, katika jina la Yesu Kristo.
kila mmoja mmoja aliyekusanyika mahali hapa. Kwa sababu tunaamini kwamba Bwana uzima umekwisha kuponya watu wako mahali hapa, umekwisha kugusa watu wako mahali hapa.
Kila mpango wa adui, kila kazi ya Ibilisi ninakataa kwa mamlaka ya jina Yesu.
Yesu Kristo, tunaachilia wote wako kwa damu yako.
Pepo mchafu, toka ndani ya mama huyu, toka ndani ya watu hawa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele.
Anastahili kupewa sifa.
Mpaka kule mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele.
Vigelegele viwe vingi kwa ajili ya Yesu.
Anastahili sifa milele.
Haleluya, haleluya. Amen. Yes.